Well, nimeona baadhi ya watu wakimshambulia HARMONIZE kwa kumwambia kwamba anamuiga sana DIAMOND. Ni baada naye pia kumuita Mzee Makosa, anatamani kuonana na Mzee Makosa, mzee ambaye hapo nyuma interview yake ilitrend mitandaoni akiwa anaelezea namna ambavyo alifirisika na alikuwa na utajiri mkubwa sana. Na kitu kizuri ambacho kimenivutia kwa Mzee Makosa ni kwamba ni muwazi, alikuwa anaelezea hatua kwa hatua na vitu gani hasa ambavyo vimemfanya akafirisika kutoka kuwa na mali nyingi sana na sasa kutokuwa na chochote. Right now naona ni kama ameanza kukusanya, anaitwa huku anaitwa huku, ni baada ya DIAMOND Platnumz kumpa shilingi za Kitanzania milioni 10. Nadhani utakuwa unalifahamu hilo, na hiyo taarifa nilikujuza hapa majuzi. Alionana na DIAMOND Platnumz kwenye ofisi zake zilizopo kule Mbezi Beach jijini Dar es Salaam, ofisi za Wasafi, na akamkabidhi milioni 10. So maneno yakawa mengi sana baada ya HARMONIZE pia naye kupost, alafu akaandika naomba kuonana na huyu mzee tafadhali. Hapo kwenye walikuwepo wenye mizigo pamenishtua, nina la kujifunza, alafu kweli wanaondokaga na mizigo yao. So HARMONIZE pia akataka kuonana na Mzee Makosa baada ya DIAMOND kufanya hivyo. So mashabiki baadhi wakaanza kumwataka HARMONIZE kwamba amekuwa akimuiga DIAMOND karibia kwenye kila kitu, yani kila kitu ambacho DIAMOND anakifanya basi HARMONIZE pia lazima afanye. Sio kila kitu by the way, lakini vitu vingi. Ila mashabiki mimi naona kuna kitu hawajakielewa mpaka sasa. Kama ulikuwa hujui, inabidi ujue tu kwamba HARMONIZE role model wake wa muda wote ni DIAMOND. Kama ulikuwa ulijui hili, inabidi ulijue hilo. Na alikuwa anazungumza mara nyingi sana ili neno au hii kauli kwamba role model wake au mtu ambaye anamwangalia zaidi kwenye sanaa licha ya kuwa kwa sasa hawako pamoja ni DIAMOND. Hebu msikilize hapa.
Wow. I'm tired about this question, man. First of all, I want to say DIAMOND is my role model, is one of people inspiring me. You understand? Yeah, since day one. So I'm not looking with DIAMOND like DIAMOND, but when you're talking about DIAMOND, you're talking about new generation.
Kwa hiyo usishangae kila kitu au vitu vingi ambavyo DIAMOND amekuwa akifanya HARMONIZE kumuiga kwa sababu ni role model wake kwenye sanaa, na ameshazungumza hiyo kauli mara nyingi sana, sio mara moja wala mara mbili. Kwa hiyo hata hili pia kufanya kama ambavyo DIAMOND Platnumz amefanya kumuita Mzee Makosa, haitakiwi muone ni kitu kigeni. Inabidi tu mjue kwamba role model wa HARMONIZE wa muda wote ni DIAMOND. Jaribu kuangalia maisha yake ya kwenye sanaa, hii kuhusisha maisha yake binafsi au ile personal life pamoja na muziki wake, amekopi kwa DIAMOND kila kitu, maisha yake ya mahusiano, I mean mapenzi, na vitu vingine vingi sana. Unaona kabisa anapita mule mule ambamo DIAMOND Platnumz alikuwa anapita. So don't judge him, anafanya kwa sababu DIAMOND Platnumz ni role model wake, na hiyo kauli amekuwa akizungumza kwenye interviews nyingi sana. Maoni yako ni yapi? Drop maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comment, I mean comment section. Mr. MIDDLE Middle Simba, that's my name. Bye bye till the next time.